Teremshwa Maka. Na si hivyo tu, wako waliotolea ushahidi pia katika hadithi. Mathalan, wanasema Bibi Asma binti Abi Bakar, yeye anasema aliwahi kumsikia Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiwa yupo katika mji wa Maka mwanzo mwanzo wa ujumbe wa Uislamu, kabla Mtume hajahamia Madina. Wakati mmoja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa anaswali karibu na Al-Kaaba, Bibi Asma anasema nilimsikia katika aya alizozisoma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuweko ile fabiayi alai rabbikuma tukadhiban, kama tutakavyokuja kutazama insha Allahu taala katika mazungumzo yetu ya tafsiri kwa mapana na marefu. Sasa kuwepo kwa aya hii fabiayi alai rabbikuma tukadhiban kunaonyesha kwamba hii ni aya iliyokuweko katika Suratul Rahman. Ndiyo Bibi Asma anasema mimi niliwahi kumsikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiwa amesoma sura hii katika mji wa Maka. Sasa ndo pale maulama wanapozungumza kwamba sura hii iliteremka Maka, moja ya ushahidi wanaotolea ni huu. Vile vile kuna hadithi ambazo zinaeleza kinyume na hivyo. Kwa mfano, hadithi zilizopokelewa kutoka kwa Abdallah ibn Abbas na wengineo katika masahaba wanasema kwamba sura hii iliteremshwa Madina. Sasa inapotokea hali kama hii, sisi tutachukua sura hii imeteremka wapi kwa mujibu wa ijtihadi ya maulamaa katika kuzingatia hadithi walizozipokea na vyanzo walivyovirejea vya kisheria kutufikishia sisi mahala kusema sura hii imeteremka mahala gani. Lakini hilo si muhimu sana. Muhimu kulijua, lakini si muhimu sana. Si muhimu sana kwa sababu lau tukajua sura hii imeteremshwa Maka au sura hii imeteremshwa Madina, halafu tukaishia hapo tusiifanyie kazi, itakuwa bado hatujapata funzo linalotakiwa kujifunza, nalo ni kuitendea kazi Qur'ani. Ikiwa tumejua sura hii imeteremshwa Maka au imeteremshwa Madina, kisha tukaifanyia kazi, hapo ndipo tutakapokuwa tumefikia katika jambo kubwa ambalo linaloambatana na Qur'ani, nalo ni kuitendea kazi.